Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Katekisimu ya Kanisa Katoliki ni amana, urithi na utajiri wa imani, matunda ya maadhimisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani na chombo cha kusaidia mchakato wa ukuaji na ushuhuda wa imani kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Ni chachu ya utakatifu wa maisha yenye mvuto na mashiko katika azma nzima ya uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Katekisimu ambayo ni muhtasari wa imani ya kanisa katika fumbo la Utatu Mtakatifu, kanisa na mambo ya nyakati, ni muhtasari wa adhimisho la fumbo la Pasaka katika sakramenti za kanisa, sakramenti za Kristo, sakramenti za wokovu, imani na uzima wa milele. Lengo ni kumtukuza Mwenyezi Mungu na mwanadamu kutakatifuzwa. Katekisimu ni muhtasari wa dira na mwongozo wa maisha ya Kikristo unaofumbatwa katika amri 10 za Mungu zinazopaswa kumwilishwa katika uhalisia wa maisha kwa kuonesha upendo kwa Mungu na jirani kama muhtasari wa mafundisho makuu ya Kristo Yesu. Katekisimu ni muhtasari wa maisha ya sala kama ilivyokuwa kwenye Agano la Kale na sala kuu ya Baba Yetu kama ilivyofundishwa na Kristo Yesu, kwa kubeba muhtasari wa mafundisho mazito katika maisha na utume wake. Hii ni kazi iliyovaliwa njuga na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kama chombo muhimu sana cha maisha na utume wa kanisa katika kukabiliana na changamoto mambo leo. Ni kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha na utume wa kanisa inayowawezesha waamini kusoma alama za nyakati ili kuweza kukabiliana na changamoto mambo leo. Katekisimu hii imekwisha kutafsiriwa katika lugha mbalimbali duniani ikiwemo pia lugha ya Kiswahili iliyochapishwa kunako mwaka 2000, chombo thabiti na halali kwa ajili ya kufundishia imani Katoliki, anasema Askofu mstaafu Telesfori Mkule wa Jimbo Katoliki la Morogoro, aliyekuwa mwenyekiti wa idara ya katekesi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Hii ni amana na utajiri wa imani unaopaswa kurithishwa kwa jamii ya nyakati hizi. Hiki ni chombo cha majadiliano ya kiekumene ili umoja katika imani ambayo chemchemi ya msingi wake ni fumbo la Utatu Mtakatifu uenezwe hadi miisho ya dunia. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inafumbata utajiri mkubwa wa maandiko matakatifu, mababa wa Kanisa, mafundisho ya mitaguso mikuu, mchango wa mafundisho ya walimu wa Kanisa, watakatifu na viongozi wa Kanisa. Katekisimu iliidhinishwa rasmi kwa waraka wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Fidei Depositum, yaani amana ya imani, uliosindikiza kuchapishwa kwa Katekisimu ya Kanisa Katoliki hapo tarehe 11 Oktoba mwaka 1992 na kuanza kutumika rasmi kama kitabu cha kufundishia imani, sakramenti za Kanisa, maisha ya dini na maisha ya sala ya Kanisa Katoliki tarehe 15 Agosti mwaka 1997. Katekisimu ya Kanisa Katoliki ilihakikiwa na mabingwa pamoja na wataalamu wa sayansi ya maandiko matakatifu kiasi kwamba ni hati ambayo imetengenezwa vyema kama kitabu cha kufundishia imani na maadili. Mwongozo kuhusu ufafanuzi wa maandiko matakatifu unafuata ule ulioelekezwa na mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani, Dei Verbum, yaani ufunuo. Mwenyezi Mungu katika maandiko matakatifu ameongea kwa njia ya wanadamu na kwa mtindo wa kibinadamu, lakini anapaswa kusomwa na kufafanuliwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inarutubishwa kwa maandiko matakatifu na mapokeo ya Kanisa. Hizi ni nyenzo zinazomsaidia mwamini kufungua hazina ya moyo wake ili kumfahamu na kumtumikia Mwenyezi Mungu aliyefunuliwa kwa njia ya Kristo Yesu. Katekisimu ni mchango wa mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani kama sehemu ya mchakato wa kupyaisha maisha na utume wa Kanisa. Katekisimu ni chombo makini cha uinjilishaji na ufundishaji wa kweli za kiinjili na kimaadili kwa kuendelea kuwa aminifu na chombo cha neema ya Mwenyezi Mungu. Mama Kanisa amekabidhiwa dhamana na wajibu wa kuwarithisha watu amana na utajiri wa imani na maadili, na kwamba Roho Mtakatifu ni kiini cha uinjilishaji mpya.
Roho Mtakatifu mfariji, atukuzwe.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Kardinali Polycarp Pengo, askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Dar es Salaam nchini Tanzania, katika mahojiano maalum na Redio Vatikani kuhusiana na maadhimisho ya mwaka wa imani Kama maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya maadhimisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani, alibainisha kwamba katekisimu mpya ya Kanisa Katoliki, muhtasari wa imani, sakramenti za Kanisa, maisha ya dini na maisha ya sala, pamoja na sheria mpya za Kanisa ni matunda ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani ambayo Mama Kanisa anaona fahari kuyaadhimisha katika mwaka wa imani uliotangazwa na Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 na hatimaye kuhitimishwa na Baba Mtakatifu Francisco. Hati 16 za Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani ni dira na mwongozo katika maisha na utume wa Kanisa Katoliki katika ulimwengu mambo leo. Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani ulikuwa ni Pentekoste mpya kwa Kanisa. Licha ya mapungufu yanayoendelea kuonyeshwa na watoto wake, lakini bado kanisa limesimama kidete. Kwa kweli ni mwanga wa mataifa, muhimili wa ukweli na mtetezi makini wa wanyonge na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Kanisa limekuwa ni mama na mwalimu anayetumia rehema, upendo na majadiliano katika mikakati yake ya shughuli za kichungaji kwa ajili ya familia kubwa ya binadamu. Kardinali Polycarp Pengo anasema kwamba Baba Mtakatifu Yohane wa 23 katika hotuba yake alikazia kwa namna ya pekee aggiornamento, yaani upyaisho wa maisha na utume wa Kanisa, lengo likiwa ni kulinda na kufundisha hazina takatifu ya mafundisho ya Kanisa kwa namna iliyo bora zaidi na kwa ajili ya watu wote, kwa kugusa nyanja zote za maisha ya mwanadamu. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani pamoja na mambo mengine walipania kwa namna ya pekee kujenga na kudumisha umoja wa upendo na mshikamano kati ya watu wa mataifa. Mwaka wa imani ilikuwa ni fursa ya kufungua macho ya familia ya Mungu ili kuona mafanikio, matatizo, changamoto na fursa zilizopo kwa ajili ya maisha na utume wa kanisa bila hata ya kukata tamaa, bali kuendelea kuwa na imani na matumaini kwa Kristo, kichwa cha fumbo la mwili wake, yaani kanisa linaloongozwa na Roho Mtakatifu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki ni zawadi na chombo makini cha uinjilishaji mpya unaokita mizizi yake katika ushuhuda wenye mvuto na mashiko. Huu ni mwaliko kwa watu wa Mungu katika ujumla wao kujitahidi kusoma alama za nyakati kwa kujikita zaidi na zaidi katika maisha ya imani, sakramenti za Kanisa, maadili na sala. Imani, anasema Kardinali Polycarp Pengo, askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, inamwilishwa katika matendo adili na matakatifu.
Kama zilivyo rehema zako, umtendee mtumishi wako, na amri zako unifundishe, unifundishe.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Padre Federico Lombardi, rais wa mfuko wa Joseph Ratzinger Benedikto wa 16, anasema katekisimu ya Kanisa Katoliki ilianza kufanyiwa kazi kunako mwaka 1985 kama sehemu ya kumbukizi ya miaka 20 ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani kwa ombi maalumu kutoka kwa maaskofu Katoliki sehemu mbalimbali za dunia. Hii ilikuwa ni changamoto iliyotishia umoja na utofauti wa kanisa na mchakato mzima utamadunisho. Kipaumbele cha kwanza kikawa ni kanuni ya imani, amri za Mungu, heri za mlimani na sala ya Baba Yetu kama nguzo msingi za katekesi kwa Kanisa Katoliki. Mswada wa kwanza ulichapishwa kwa lugha ya Kifaransa na kupata masahisho 24,000 kutoka sehemu mbalimbali za dunia, hasa sehemu ya tatu kuhusu maisha adili.
Nakuja nimebeba sifa kukuzungushia, maana utukufu ni wako milele na milele. Nimebeba sifa.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ilikuwa ni tarehe 11 Oktoba mwaka 1992, kumbukumbu ya miaka 30 ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani, katekisimu ya Kanisa Katoliki ilipozinduliwa rasmi na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, kielelezo cha sadaka na majitoleo makubwa kutoka kwa Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16. Kunako mwaka 1997 edisio tipika ya katekisimu ya Kanisa Katoliki ikachapishwa kwa lugha ya Kilatini, na hivyo matoleo mengine yote yalipaswa kuzingatia tafsiri hii mpya. Baba Mtakatifu Francisco ameendelea kuitumia katekisimu ya Kanisa Katoliki hasa kuhusu Ekaristi Takatifu, sakramenti za Kanisa na maisha ya sala, pamoja na mafundisho jamii ya Kanisa. Baada ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuchapisha wosia wa kitume Injili ya Uhai, Evangelium Vitae, iliyochapishwa tarehe 25 Machi 1995, alifuta adhabu ya kifo kama sehemu ya mafundisho ya Kanisa Katoliki, kwani adhabu hii ilikuwa inakwenda kinyume cha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Lengo ni kulinda na kudumisha Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo. Hii ni amana ya imani ya Kanisa Katoliki mintarafu mwanga wa Injili ya Kristo Yesu. Adhabu hii ni kielelezo cha ukatili wa hali ya juu kabisa na wala haiwezi kukubalika tena, kwani inakwenda kinyume cha mwanga wa Injili. Hii ni changamoto kwa serikali na wadau mbalimbali kujizatiti katika kulinda, kutunza na kudumisha uhai wa binadamu ambao kimsingi ni zawadi kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nchi zile ambazo bado zinaendekeza adhabu ya kifo, sasa ni wakati wa kutafuta adhabu mbadala ili kudumisha Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo, changamoto ambayo Baba Mtakatifu Francisco anataka kuwarithisha vijana wa kizazi kipya. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni kumekuwepo na maendeleo makubwa juu ya tafsiri na uelewa wa mafundisho ya Kanisa kuhusu utu na heshima ya binadamu kadiri ya mwanga wa Injili, hali ambayo imepelekea hata Baba Mtakatifu Francisco kuamua kufanya mabadiliko kwenye kifungu cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki kinachofuta adhabu ya kifo kama sehemu ya mapokeo na mafundisho ya Kanisa. Ikumbukwe kwamba Baba Mtakatifu Francisco katika mawazo yake kuhusu adhabu ya kifo anakazia umuhimu wa kulinda uhai wa binadamu na kuendeleza changamoto na mwaliko wa kuleta muono na mwelekeo mpya kuhusu maisha, utu, heshima ya binadamu na haki zake msingi. Hii ni hatua kubwa na muhimu katika kutafsiri mapokeo na mafundisho hai ya Kanisa kadiri ya mwanga wa Injili kwa kusoma alama za nyakati. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 katika wasia wake wa kitume Africae Munus, yaani dhamana ya Afrika, akakazia kufutwa kwa adhabu ya kifo. Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake wa kitume Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote, akatangaza kwamba uchafuzi wa mazingira ni dhambi ya kiikolojia dhidi ya utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Tunaweza kuhitimisha kumbukumbu ya miaka 30 ya Katekisimu ya Kanisa Katoliki kwa kukiri kwamba hii ni zawadi na chombo makini cha uinjilishaji mpya unaokita mizizi yake katika ushuhuda wenye mvuto na mashiko. Ni mwaliko kwa watu wote wa Mungu katika ujumla wao kujitahidi kusoma alama za nyakati kwa kujikita zaidi na zaidi katika maisha ya imani, sakramenti za Kanisa, maadili na sala. Nam, ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea kumbukizi ya miaka 30 ya Katekisimu ya Kanisa Katoliki ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.